Rafiki yangu mpendwa, ninakukaribisha katika kipindi hiki kizuri cha kujifunza neno la Mungu. Na leo tunalo neno zuri sana ambalo linasema, kwa nini Yesu alisema ni vigumu na sio haiwezekani kwa tajiri kuona ufalme wa Mungu? Kwa nini Yesu alisema ni vigumu na hakusema haiwezekani kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu? Basi tuombe. Asante Bwana Mungu wa wote wenye mwili kwa ajili ya somo hili. Ninaomba Bwana, kila kile ambacho umenipa ili niongee na ndugu yangu huyu, Mungu naye kikamfikie na akakielewe na kibadilishe maisha yake na umuokoe unavyokuja hivi karibuni, kwa jina la Yesu, amen. Fungua kitabu cha Mathayo 19 na mstari wa 23. Maandiko yanasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kuwa itakuwa ni shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Amin nawaambieni, itakuwa ni shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, katika ufalme wa mbinguni. Sasa hapa Yesu alizungumzia tajiri wa mali, fedha, majumba, mashamba, viwanja na bonds na stocks mbalimbali na uwekezaji wa namna mbalimbali. Sasa moja ya sifa ya Mungu ni uwezo wa mkubwa usioweza kupimwa, uwezo wa reasoning. Na ndio maana maandiko yanasema njoo tusemezane. Yaani Mungu anatuita watu tusemezane, tuongee naye, tujadiliane, tuhojiane naye. Na Ayubu alitumia muda mwingi sana kuhojiana na Mungu na kumhoji maswali magumu. Kwa hata sisi lazima tutumie akili nyingi kufikiri na kuangalia Mungu anataka nini katika kila agizo lake. Sasa Yesu alikuwa makini sana katika kuongea kwake. Kama unaona kuna watu wa Mungu hawako makini katika lugha, sio Yesu. Yesu alikuwa makini sana, maana katika kutamka kwake kuna watu walikuwa wanamfuatilia ili wapate hoja ya kumshtaki, hoja ya kumdhalilisha, hoja ya kumwaibisha, hoja ya kumuonyesha kwamba Yesu hajui chochote, ni mtu tu ambaye ni juha, ni maamuma, mtu asiye na ufahamu na mambo matakatifu. Kwa hiyo Yesu alikuwa makini. Sasa miongoni mwa umakini wake ni ile nalo alisema hapa. Alisema itakuwa ni shida, itakuwa ni vigumu, itakuwa ni tabu tajiri kuona ufalme wa Mungu. Kwa nini? Hakusema itakuwa ni haiwezekani. Kwa nini hakusema haiwezekani? Hakusema haiwezekani kwa sababu kwanza, mbinguni kutakuwa na matajiri wengi sana. Yaani miongoni mwa watu ambao wataingia mbinguni ni matajiri wengi wengi sana. Kwa nasema wengi kwa sababu Ibrahim ambaye ni baba wa imani alikuwa tajiri sana, tajiri wa kutupwa, anayempenda Mungu. Nitakufundisha vizuri hapo chini. Lakini pia ngoja nikwambie kitu kingine. Kitu kingine ni kwamba Biblia inasema Mungu hutajirisha. Kitabu cha Samueli wa kwanza 2. Mungu hutajirisha na yeye hufukarisha. Mungu huinua na Mungu hushusha. Sasa huyu Mungu hawezi kumtajirisha mtu ili asiingie mbinguni. Hawezi kukuinua ili ufeli. Kwa lazima tujue Yesu alikuwa anaongea katika muktadha upi na katika mapana yapi na mipaka ipi na ni tajiri yupi ambaye alikuwa anazungumziwa na Yesu. Lakini tofauti ya tajiri huyu ambaye ataingia mbinguni na huyu ambaye Yesu anamzungumzia ni kwamba tajiri huyu mcha Mungu mwenye mali nyingi za kibinadamu hizi anatambua ya kwamba utajiri alionao si kitu ukilinganisha na baraka za kuwa na Mungu katika maisha yake. Yaani anaamini katika akili yake. Na mimi nataka nikufundishe, ikiwa umeamua kupenda kuwa tajiri, maana ni kupenda, unaweza kuwa tajiri, so kama kuwa maskini, maana mbinguni utaingia maskini, wataingia matajiri, wenye kipato cha kati, kwa kadri ambavyo umeamua. Na katika vita vya kiroho, kwa hatua dunia ilipofikia, haiwezekani au ni vigumu kuwa na mali nyingi. Ukiwa na mali nyingi, unakuwa na mvuto kwa roho za adui, ili atumie mali zako kutesa na kuongeza idadi ya watu. Kwa Mungu, ili atumie mali zako kushinda mamlaka za giza na kutanua ufalme wake. Kwa lazima uchague. Hakuna tabia, hakuna adui ambaye, hakuna tajiri ambaye yuko neutral. Na wengi kwa sababu hawana maarifa ambayo nataka nikufundisha haya, wamejikuta wameingia kwa yule jamaa mwingine, yule adui Ibilisi. Sasa tajiri anayezungumziwa na Yesu, ambaye kwake itakuwa ni vigumu, lakini ukiwa na Yesu hakuna kitu kigumu. Kwa mambo magumu yote yapo kwa tajiri asiye na Yesu, tajiri asiyemwamini Yesu, tajiri asiye mtiifu kwa maandiko matakatifu. Kwake ni vigumu kuwa na ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Ukiwa na Yesu unatambua ya kwamba kadunia ni kadogo kadogo kabisa, kama punje ya mchanga kwenye matrilioni ya vimichanga vidogo vidogo vingi. Kwa hiyo kale kamali kako ni kama negligible, ni 0.000 kati ya mamali mengi, masayari mengi na vitu vingi ambavyo vinamilikiwa na Mungu wako, innumerable, visivyohesabika. Sasa wewe, Yesu anasema akawafanya kuwa urithi vitu vyote ambavyo Mungu anavyo, vya Mungu ni vya kwako. Ndio maana anasema ukafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu anarithi. Anasema sikuiti tena mtumwa, bali rafiki yangu. Kwa hiyo huku tudogo hutu hatuwezi kukusababishia ukosane na Mungu ambaye amepanga atakapokuja atakurithisha mengi. Ndio maana Musa alikuwa ni tajiri mkubwa sana, tajiri mkubwa wa kutupwa Musa, kwa sababu Musa alikuwa anaandaliwa kuwa Farao, alikuwa anaandaliwa kuwa Farao, na Farao alikuwa ni rais wa dunia nzima. Kwa alikuwa anaweza kumiliki mali nyingi sana Musa, lakini kwa sababu moyoni mwake alijifunza ya kwamba utajiri mkubwa, tazama kitabu cha Waebrania 11 wazao wa imani, ni kuwa na Mungu. Aliona uzuri wa kuwa na Kristo ni kitu bora kuliko sherehe na mamali na majengo ya pale ikulu pale kwa Farao pale Misri pale. Kwa hiyo kwa mcha Mungu mwenye vimali hivi vidogo vidogo ambavyo atakuja kuvichoma tu, kimsingi tunakuwa navyo kwa muda ili kubariki watu na tunasaidia tu mambo ya Mungu yaende, na wewe upate nafasi nzuri ya kumwabudu Mungu na kazi ya Mungu iende kwa wepesi. Atavichoma moto vyote. Kila dola itachoma moto atakapokuja. Yesu atachoma nguo, masuti, atachoma majumba, magari yote, Verosa, VX, V8 na mahalia na vitu vyote vitachoma moto. Sio vibaya kuwa navyo kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kuhakikisha kazi iende, lakini jua kwamba vitachoma moto. Alafu vya kwako vitakuja atakapokuja mara ya pili. Kwa hiyo hauwezi kufunganisha moyo wako na hivi. Unafunganisha moyo wako na hazina iliyoko mbinguni. Jiwekeeni hazina mbinguni, mahali ambako nondo wala kutu hazifiki. Kwa huwezi kubabaisha watu na hivi vitu vidogo vidogo, huwezi kutesa watu na hivi mali hivi ambavyo vina shida. Na matajiri wengi ambao Yesu aliwazungumzia ambao wanategwa katika mtego huu au ugumu kabisa wa kuingia mbinguni ni wale ambao inafika kipindi utajiri na uvimali ambavyo Mungu amekupatia vimekuziba macho, sasa unaona mali na uone Mungu. Na sifa ya mali nyingi ina tabia ya kupenda kuabudika. Magari yanapenda kuabudika, nyumba zinapenda kuabudika. Na sasa usipokuwa na Mungu vizuri, mishahara yako utaifanya kwa ibada.
Fedha zako ambazo umeziweka kwenye government bonds zile na zile treasury bills and bonds, na katika uwekezaji umewekeza katika shares za makampuni mbalimbali, fedha zako ambazo umewekeza katika mashamba makubwa na miradi na malls na majengo ambayo umejenga na makampuni na viwanda ambayo umefungua, unaweza ukaviona ni Mungu kwa sababu umeajiri watu wengi. Sasa unaona kama wanavyokunyenyekea na kukutafuta, unakuwa mtu adimu, unaweza kuona hiyo ni sifa, na shetani akakuchochea. Sasa unaweza ukaanguka kwenye mtego mbaya sana. Huo mtego ni wa bwana mmoja ambaye anapatikana katika kitabu cha Luka 12 mstari wa 20. Huyu bwana alikuwa na mali nyingi sana, na akafikiri mali yake kupata mali accumulative, ile accumulation of wealth ndio ile maximum certification, ile utosheleshwaji wa kiwango cha juu wa mali. Kwa hiyo huyu bwana akakusanya maghala na maghala, akatunza vyakula vyakula miaka mingi, na akaona kila kitu anacho. Kisha akasema, sasa nimetosheka, nitunze, nitulie, nile, ni fly na maisha, ni enjoy maisha. Hapa sikiza Yesu anapomwambia huyu bwana huyu. Lakini Mungu akamwambia, hiyo Luka niliyokutajia hapo, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Watu wanafariki, wanasahau kama kuna kufariki. Na mpumbavu maana yake nini? Mpumbavu sio tusi. Mpumbavu ni mtu ambaye amesema moyoni, sio mdomoni, moyoni hakuna Mungu. Na mtu anayesema moyoni hakuna Mungu ni yupi? Ni yule ambaye anaishi kana kwamba hakuna Mungu, kwa sababu umepata vimali mali hivi hasali, vimali mali hivi, anadharau watumishi wa Mungu, vimali mali hivi, anajiona hana haja sana na mambo ya Mungu, na huyu Mungu ni kitu gani? Huyu tunamwita mpumbavu. Amesema hakuna Mungu. Anavyokula, anavyovaa, simu zake, mazungumzo yake, analala, anavyoamka, hakuna Mungu. Anaenda kwa miungu, maana anaamini hakuna Mungu. Anaenda kuchanjwa chale na kutoa kafara kwa waganga ambao watachoma moto Yesu atakapokuja mara ya pili, kwa sababu unaona huku hakuna Mungu. Sasa Mungu akamwambia, usiku anakuja kuchukua roho yako. Leo yule mdhulumu mali anakuja kukuua. Hivyo vitu ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Yesu akatufundisha somo pale, akatufundisha somo kwamba utajiri mkubwa ni kujiwekea hazina mbinguni, ambako hakuna nondo, hakuna mwizi, hakuna nani atakayeweza kuchukua hivyo ulivyoweka. Sasa Yesu alisema ni vigumu kwa sababu katika kitabu cha Mathayo 19:25 mstari mpaka 26 alitoa jibu ya kuwatoa wasiwasi ambao wanapenda kumiliki mali. Kuna watu ambao wanapenda kuwa maskini, wanapenda kuombaomba. Lakini kuna mwingine anasema yeye anataka tu vidogo ale na mke wake na watoto wafurahi, lakini huko wengine maskini, watu wasubiriwe injili, anaona ni sawa tu. Watu wanataka kujenga kanisa wamwabudu Mungu, afu ya kutokutoa na ni sawa tu. Huyo naye yupo na wataenda mbinguni wengi sana, hata wataenda. Sasa Yesu alisema kuwapa nguvu, kuwatia moyo matajiri wasije wakavunjika moyo. Na ile kauli yake ya kwanza katika kitabu cha Mathayo 19:25 mpaka 26, wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Kama kumiliki tu kashilingi kadogo tu kakununua nunua, kubadilisha chakula na wanajenga vigorofa gorofa hivi, kununua mabenzi benzi haya na Land Cruiser hizi na basi angalau kumiliki maviwanda na vidola dola hivi kidogo, inaonekana ni vigumu kwenda mbinguni. Nani ataokoka sasa? Yesu akawakazia macho. Mstari wa 26, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu inawezekana kabisa kabisa. Elon Musk Kuona ufalme wa Mungu. Kwa Mungu inawezekana. Mabilionea wakubwa wale ni Buffett, wale Wahindi, wale matajiri kabisa wakubwa ulimwenguni, huona ufalme wa Mungu wakiamua. Wakiamua. Ni vigumu kwa sababu wengi wako katika giza mpaka wapate uwezo wa kuona ukuu wa Mungu na ufinyu wa tumali walionato. Sasa inawezekana kabisa tajiri kwenda mbinguni kwa sababu iliwezekana kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Miongoni mwa watu kwenye Biblia ambao ni matajiri wakubwa ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndio maana Mungu anajiita Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wa Ibrahimu peke yake, Mwanzo 13 mstari wa 2. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Alikuwa na pesa nyingi sana Ibrahimu, pesa nyingi sana. Ibrahimu alikuwa na dhahabu nyingi sana. Na nikumbuke hilo dhahabu ndo ukiacha dola ambayo ilikuja ikawa baadaye kuanzia mwaka 1970 na kitu hapo, dola ikatawala soko la kama kwenye foreign exchange kubadilisha fedha, lakini zamani kwa ni dhahabu. Kwa dhahabu sio mtu wa kawaida, nyingi alikuwa nazo Ibrahimu. Na mifugo sasa ilikuwa ndo kama magari hayo unayoona sasa, na Ibrahimu alikuwa na vingi vingi sana. Lakini Ibrahimu vile vitu vilikuwa moyoni mwake. Mungu alikuwa moyoni mwake. Isaka alikuwa ni tajiri sana. Isaka hakuwa mtu wa kawaida. Kile kitu alichokigusa kilifanikiwa. Ndio maana Isaka aliweza kuanzisha irrigation system kubwa na ikasababisha Isaka afikie hatua, kama unawahi kusoma Biblia, aliwahi kujenga visima vyake, akawa na visima vingi ambavyo alirithi kwa baba yake, na akafanya production yake ikawa ni kubwa mpaka wale Wafilisti wakamwonea wivu. Usiku kaja wakamfikia ili afilisike. Lakini mtu wa Mungu ambaye ameomba baraka kwa Mungu hawezi kufilisika kirahisi. Yakobo hakuwa mtu wa kawaida. Hata wakati kuna njaa kubwa dunia nzima, alikuwa na fedha za kwenda kununulia chakula. Akawapa wale watoto wake 11 wale, nendeni kule, 10 walikuwa 10. Mwingine Benjamin alimwacha nyumbani. Kwamba nendeni kule Misri kuna vyakula, mkanunue vyakula. Sio kwamba alikuwa hana chakula kabisa. Ndio maana alikuwa na zawadi zeli, zile pistachio na manemane na vitu mbalimbali, akachukua, pelekeni yule bwana kule Misri zawadi. Yakobo alikuwa na mifugo wa kila namna, tajiri kutupwa, lakini hawa watu wataingia mbinguni. Ndio maana Yesu alisema ni vigumu, lakini Yesu hakusema haiwezekani, kwa sababu wako tayari ambao wako akiba kwenye ardhi, wamelala usingizi wa mauti, wazee wa imani wanasubiri kufufuliwa, wakiwa ni matajiri wakubwa sana. Kina Mfalme Asa si watu wa kawaida. Lakini pia iliwezekana kwa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ni tajiri sana. Usije ukachukua tu Daudi kasema alikuwa kijana sijui ukaona vitu vidogo. Hakuwa mtu wa kawaida. Soma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 3 na wa 4. Maandiko matakatifu yanasema, nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku, nami nayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha nitaitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu, na zaidi ya hiyo akiba niliyoiweka tayari kwa nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba. Akiba yangu mwenyewe, sio kwamba ya ufalme alielezea pale chini, lakini akiba yake mwenyewe. Mfalme Daudi alikuwa na akiba, kama alikuwa analipwa mishahara anajua mwenyewe, ya dhahabu safi talanta 3,000, talanta 3,000, mabilioni ya fedha haya, ambazo kwa sasa za dhahabu inauzwa kwenye soko la dunia katika vipimo vya wakia au ounce. Dhahabu ya Ofiri, pure gold, dhahabu ya Ofiri yenye thamani kubwa, ilikuwa ni sehemu ya sadaka, sio kwa mali zake, sadaka kwa kanisa.
Sasa unapata vitu vidogo tu, unaanza kutoa sadaka, unajizungusha, unababaisha watu kanisani, unataka uonekane wewe sasa ndo wewe, pasipo wewe kuna wewe. Mungu anaweza kufanya mtu asiye na kitu akawa na vitu ili akuonyeshe kwamba Mungu ana watu. Kwa hiyo mbinguni tutakuwa na Daudi kule, atakuwepo Daudi kule. Lakini moyo wake ulikuwa umefurikwa na Mungu. Mali ilikuwa detached na moyo wa Daudi. Na ndio maana aliweza kuishi maporini, aliweza kuishi ikulu. Suleiman mtoto wake alibarikiwa mali nyingi, siwezi kusema wala anafahamika sana. Kwa hiyo inawezekana kwa tajiri kuingia mbinguni kama inavyowezekana kwa maskini na kwa mtu wa katikati. Kwa usije ukaanza kuacha kusali kwa Mungu kwa sababu umepata vihela vimekulewesha. Ni ujinga, kwa sababu wako watakatifu wakubwa walikuwa na mali nyingi, lakini hawakuweza kumwasi Mungu. Lakini pia inawezekana kwa kijana Elisha. Watu wengi walikuwa hawajui kwamba Elisha alikuwa ni miongoni mwa watu vijana wadogo ambao ni tajiri sana, na akamtumikia Mungu tu vizuri, akawa anaishi kama mtu maskini, lakini huko alikotolewa alikuwa si mtu wa kawaida. Na Mungu anatumia watu ambao wanafanya vitu. Hakukuti tu umekaa huna lolote. Watu wengi wakikoswa kazi wanamtumikia Mungu. Haumtumikii Mungu kwa sababu huna kazi. Unamtumikia Mungu kwa sababu Mungu anataka afanye kazi na wewe katika vyovyote utakavyokuwa, hali yoyote utakayokuwa nayo. Sasa kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 nasema, basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi juu yake. Siku Mungu amemtuma Eliya akamrecruit, akamfanyia usahili na kumwingiza katika utumishi. Elisha alimkuta shambani, alikuwa na jozi 12. Sasa jozi moja ya ng'ombe wa zamani ni equivalent au ni sawasawa na trekta moja, huenda ikawa zaidi hapo. Sasa tuseme Elisha alikuwa na matrekta 12. Wewe nikwambie, ukienda vijijini huko ambako watu wanatafuta fedha wanalima, ukuta vijiji kikubwa cha wakulima wa hatari kina matrekta tu mawili, wanasubiri kupanga kukodi 55,000 tano, 50,000 60, na jamaa anapandisha bei, watu wanachelewa. Lakini Elisha alikuwa ni kama mtu mwenye matrekta 12, si mtu wa kawaida. Kama trekta moja linalima kwa mfano, kama umefanya kwa uaminifu zaidi ya eka 10 kwa siku, matrekta 12 unaweza kulima eka 120 kwa siku. Sasa 120 kwa siku, kwa siku 10 ni eka 1200 siku 10 tu. Sasa sio mtu wa kawaida. Na ndio maana Elisha hakubabaishwa na vimali vya yule jamaa anaitwa Naamani. Akamwambia chukua, kama maskini kama yule Gehazi akagombania. Kwa sababu Elisha alijua utajiri mkubwa ni kuwa na Mungu ndani yake. Iliwezekana kwa Ayubu. Ndio maana Mungu akasema inawezekana. Katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 10, maandiko yanasema, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake vyote alivyo navyo, na kazi ya mikono yake umeibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Ayubu alikuwa na mali nyingi sana ambazo zimeongezeka, na hii tunaifahamu, kila mtu anajua. Lakini alipobanwa na engo katika majaribu yake, alikiri ya kwamba nilitoka tumboni mwa mama yangu niko uchi, na uchi nitarudi. Kwa hiyo vitu sio shida, Bwana hutoa, Bwana ametwaa, atanipa tena. Kwa hiyo kwake yeye Ayubu, Mungu kitu cha maana sana kuliko vitu vingine vyovyote. Na mwisho, japo ni wengi, Iliwezekana kwa Yusufu wa Arimathaya. Yusufu wa Arimathaya alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Mungu wa Yesu Kristo ambao walikuwa wana imani sana kuliko mitume wote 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 wote. Petro, Yakobo, Yohana walikimbia vibaya sana alipoona Yesu anateswa. Hawakuthubutu kumfesi uso Pilato wala Herode wala Kayafa. Kimbia wakajificha huko. Yusufu Arimathaya, kijana tajiri, kaenda akamwambia, nataka mwili wa mwalimu wangu nikauzike. Kwani mwanafunzi asiye na kielele ni wale watu ambao kanisani hawaongei sana, lakini wana karibu na Mungu kuliko hata mchungaji na watu wa mapepo hapo juu. Mungu akupe roho ya Yusufu wa Arimathaya ya kujishusha. Na ile mambo ya msingi unainuka. Akaomba mwili wa Yesu, maana alisoma kitabu cha Isaya 53 kwamba atazikwa pamoja na matajiri, naye alikuwa ni tajiri. Yusufu wa Arimathaya akatoa kaburi lake mahali ile mahali kwa matajiri kule, zika yule kijana, akamzika Bwana Yesu. Kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 57 kinasema, hata alipokuwa jioni akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa Yesu aliposema ni vigumu, chini alisema kisichowezekana kwenu nyie kwa wanadamu, kwangu kinawezekana. Kwa watu wanapenda magumu, mambo magumu, wanatafutaga fedha, tafuta mali ili waingie mbinguni wakiwa wamepitia changamoto kidogo za mivuto ya fedha na wamezishinda kwa damu ya Yesu. Kitabu cha Marko 15 mstari wa 43 kinasema, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza la mashauri, naye mwenyewe aliutazamia ufalme wa Mungu, akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akaomba mwili wa Yesu. Alikuwa ni mstahiki, prominent person figure katika kipindi hicho, mstahiki Yusufu wa Arimathaya, kiongozi wa serikali mwenye cheo kikubwa. Watu wengi hawataenda mbinguni kwa sababu wamekuwa wabunge, kuwa waziri, umekuwa makamu rais, umekuwa mkurugenzi, umekuwa katibu au mwenye cheo kikubwa sana serikalini, board member wa mabodi makubwa makubwa, fedha nyingi huko, director wa mambo makubwa makubwa nchini. Ukajikuta umeenda kwa waganga sasa, kutegemea waganga na nini na nini. Lakini hawa wenzako hawa walikuwa watu wakubwa sana kwenye serikali, lakini walikuwa wanamcha Mungu na watakuwepo mbinguni. Na mimi nakutia mwana wewe miongoni mwa hao watu. Na sio hao watu. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Governor, rais wa kisiwa cha Cyprus, Sergio Paulus, alimuitaga Paulo, akamwambia nifundishe Biblia. Paulo akamfundisha, akampokea Yesu, akabatizwa. Walibatizwa watu wengi sana wakubwa sana duniani. Kwa hata wewe nakutia moyo, ukiwa unamwamini Yesu na unapenda kumiliki vitu kwa ajili ya utukufu wake, inawezekana ukaenda mbinguni pia. Kwa hiyo mwisho, endelea kusisitiza kwamba mbinguni kutakuwa na matajiri wengi sana, lakini matajiri hao ni maskini wa roho. Ni maskini wa roho ni mtu ambaye ndani ya moyo wake anaona kiu. Daudi anasema moyo wangu naionea shauku nyumba ya Bwana, kama ayala mwenye kiu atafutaye maji, ndivyo nafsi yake ilivyo na kiu na Mungu. Maskini wa roho ni watu ambao watakaoingia mbinguni, wale matajiri ambao wanajiona bila Mungu wao si kitu. Siku yao haiharibiwi kwa kuletewa kodi kubwa na mashirika ya ukusanyaji kodi. Haiharibiwi kwa kuibiwa. Haiharibiwi kwa kufilisika na madeni waliokopa huko benki. Siku yao inaharibiwa kwa kuamka asubuhi bila kuongea na bilionea wa mabilionea, tajiri wa matajiri, Mungu wa mbinguni. Siku yao inaharibiwa ikiwa imepita siku amebanwa na majukumu, hajafungua ahadi za Mungu, precious, exceeding precious promises, ahadi za Mungu kali na nzuri, sio kawaida. Kwa maana nakutia moyo mpendwa, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni wao. Mathayo 5 mstari wa 3.
Lakini nazungumzia matajiri ambao wanaamini katika Yesu alisema kitabu cha Luka 19 mstari wa 13, akawaambia fanyeni biashara mpaka nitakapokuja. Unasema nini? Anasema occupy until I come. Ingia kwenye business marketplace huko kwa nguvu mpaka nitakapokuja. Invest, wekeza mpaka nitakapokuja. Do business, fanya biashara mpaka nitakapokuja. Ni kauli ya Yesu, ni amri. Sasa unasema, je, mbona amesema kutakuwa hakuna kuuza na kununua? Ni kweli. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 13 inasema hivyo. Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 17 anasema tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ya ile, yani ile jina la yule mnyama au hesabu ya jina lake. Machapa manini hayo kwake hayakusumbui ikiwa umeamua kuwamtumikia Mungu kwa mali ulizonazo, kwa viwanda ulivyo navyo. Akivizuia ataleta vingine. Alafu unahama kwenye biashara, unakuza biashara hii nyingine ya kuvuna roho kwa ajili ya ufalme wa Mungu ili upate makubwa. Kwa hiyo hakuna kuzuia. Watazuia kuuza na kununua, watafunga kuweka viwanda vyako, watakulazimisha uvunje mahusiano yako na Mungu. Lakini si shida, kwa sababu wewe upo kwenye biashara kubwa, biashara isiyo biashara ambayo haina thamani ya kupimika duniani, biashara ya kuokoa roho za watu, biashara ya kuokoa roho za watu, biashara ya kuokoa roho za watu. Na Elia mgeni wa milima ya Gileadi. Elia kwa mtu mkubwa sana, kutoka milima ya Gileadi huko. Gileadi huko kuna zeri, moja ya bidhaa bora wafanya biashara ulimwenguni mote walienda Gileadi kununua bidhaa za zeri. Lakini aliisha katika nyakati zote. Paulo anasema nimekuwa radhi katika hali zote, Wafilipi 4 mstari wa 12. Katika umaskini, katika utajiri. Kwa hiyo wewe unahamia kwenye biashara nyingi ili Yesu anapokuja, atakapokuja, utakapoingia katika mageti ya mbinguni, utavua na kukabidhi kazi zako. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 46, Yesu anasema hivi kitu kingine ambacho cha msingi sana. Heri mtu yule ambaye Bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Kila mtu hapa duniani Yesu amempa kazi ya kufanya. Kwa hiyo sisi hatutakaa kuangalia hamna kuuza, hamna kununua, alama mnyama, sasa sijui nini. Hayo sio kazi yangu. Kazi yangu ni kuangalia kile ambacho Mungu amenipa kufanya, maana akija atanikuta nafanya nini. Atakuta naogopa, naongea majungu au natekeleza wajibu wangu. Kwa utafanya kile ambacho Mungu amekupa. Kama neema ya utajiri, tumia fedha zako kubariki watu wa Mungu. Kama neema ya kuhubiri, hubiri mpaka Yesu akukute ukihubiri. Kila kitu endelea nacho mpaka Yesu atakapokuja. Na mwisho, kama inavyowezekana kwa maskini kuingia mbinguni, hata kwa tajiri inawezekana kuingia mbinguni. Utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Ninakuombea kwa Mungu, tenganisha moyo wako na mishahara yako. Tenganisha, kata moyo wako na faida zako, moyo wako na tenda zako, moyo wako na viwanda vyako, moyo wako na magari hayo Mungu aliyokupa, moyo wako na ako kaajira aliyokupa. Unganisha moyo wako na Mungu mpaji wa vyote, alafu jiwekee hazina kubwa mbinguni kwa kuelekeza fedha zako katika mifereji. You are a channel of blessing. Wewe ni mfereji wa baraka ambao Mungu anatumia kurusha vitu vyake katika njia yako. Hukusanyi, bali unatoa, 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 unatoa na kutoa, ili Bwana aendelee kuleta na kuleta Kupitia kuhudumia wanaokuzunguka, basi ukifika mbinguni hautaingia peke yako, na wengine wengi ambao kwa baraka ambazo Mungu amekupatia umegusa watu wengi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, amen.